Sijui nisemeje, lakini sina idadi ya kuhesabu ambavyo Mungu ananifanyia. Kwanza tu pumzi, alafu afya, alafu Mungu pia akanihesabia kati ya watu ambayo amewahesabu. Mungu wetu si mchoyo, mwaminifu, anampa kila mtu. Yaani sina idadi, lakini kila itwapo leo namuona Mungu akifanya miujiza katika maisha yangu. Yaani siongei, lakini si kana kwamba mimi ni mtakatifu. Kuna wengi ambao wanamtafuta yeye kila dakika, kila muda, lakini na mimi pia akawa ananiangalia mpaka hii leo mkawa mnanitafuta, mnanisaka. Basi huyu Mungu sina cha kumwambia zaidi ya kumwambia Mungu asante. Sina idadi, lakini kila muda Mungu ananiangalia na ananipa hitaji la moyo wangu.
Kiwanda cha burudani hususan katika tasnia ya uigizaji na filamu nchini Tanzania leo imeamka na taarifa nzito, kwa sababu kuna taarifa za kupoteza maisha mmoja kati ya waigizaji wakongwe sana katika tasnia ya filamu nchini Tanzania. Na hapa namzungumzia Grace Mapunda ambaye wengi walimfahamu kwa jina la Tesa, ambaye amefanya filamu nyingi of course toka way back mpaka saizi alikuwa aki act ama akiigiza katika tamthilia ya Huba ambayo inaongozwa na Azizi, and of course producer wa hii tamthilia ni Lamata au vipi bana. So kwa mujibu wa taarifa zinadai kwamba alilazwa juzi katika hospitali ya Mwananyamala na ni siku 3 tu ambazo ameweza kutumia akiwa hapo. Hatimaye usiku wa kuamkia leo ameweza kupoteza maisha, na sababu kubwa ambayo inasemekana ni kwamba alikuwa anasumbuliwa na tatizo la pneumonia, na ndo tatizo ambalo limepelekea uhai wake kuweza kutotoka duniani. Hakukuwa na taarifa yoyote hapo before kwamba Grace Mapunda labda atakuwa anaumwa, na hatukuwahi kuona chochote, though ziliwahi kuvuja picha zake akiwa katika hali mbaya kidogo ya katika muonekano na nini, lakini haikuwa official ama haikuwa taarifa rasmi kwamba alikuwa anaumwa na nini. So according to Azizi ambaye ndo director wa tamthilia ambao anaicheza kwa sasa, hapa anazungumzia Huba, ameweza kuripoti kwamba ni siku 3 pekee ndizo ambazo alizitumia kuugua na hakuwa anaumwa sana kihivyo. So reaction imeweza kuwa kubwa na watu wengi wanaonyesha kusikitishwa na taarifa hizo. Watu wengi maarufu, wasanii wa muziki, wasanii wa uigizaji, lakini pia maproducer, directors na cameramans wameweza kuonyesha kuguswa na kile ambacho kimeweza kutokea, na kupitia social platform zao, hapa nazungumzia Instagram page, Twitter na sehemu zingine kama hizo, wameweza kupost na kuonyesha kwamba wameshtushwa kwanza na taarifa, lakini pia wanamtakia kila laheri na kumwombea dua huko anakoenda katika maisha mengine ambayo yapo nje na maisha ya dunia. So watu wengi wameweza kupokea kwa taharuki kubwa, lakini pia huzuni, kwa sababu hatukuona taarifa za yeye kuugua hapo kabla. Na hii tu watu wanaitumia pia kama sehemu ya funzo ya kuweza kuonyesha kwamba muda wowote anaweza kuondoka yeyote ambaye hamjamuwaza kivyovyote na kwa njia yoyote. So let's keep and pray, tumwombee huko anakoenda akaweze kuwa sehemu salama, lakini pia iwe funzo kwetu sisi ambao bado tuna pumzi ya uhai, tuweze kutumia nafasi hii ya kuweza kutenda yalokuwa mema kabla wakati wetu haujaweza kuondoka. Hapa ni News Update, tuendelea kukupa story na habari zingine zote ambazo zitakuwa zinajili kuanzia hivi sasa na kuendelea. Mimi ni Godwise, ni Hustler Kivutio.